Mgonjwa wowote anapougua mgonjwa, hakikisha tu unajitahidi zile kinga zake zisishuke, kwa sababu nilikuwa namwambia wewe, hizi dawa unazotumia ni kali sana, kinga zikishuka uanze sasa kupata shida ya kuongezewa hiki na kile na kile, sio vizuri. Mdogo wangu, jitahidi kwenye kula. Kwa hiyo nilikuwa akisikia tu nimegonga mlango, umekuja tena? Naambia nimekuja. Daktari wako wa ndani amekuja, kwa lazima uhakikishe unakula. Basi atakula anakula hivyo hivyo, lakini nahakikisha kile kiwango ninachomwekea lazima akimalize. Kwa hiyo namshukuru Mungu, nimeenda naye na amekuwa mtii, amekuwa mtii sana, hakuwahi kunisumbua mpaka nikaa namwangalia nasema hivi, mbona simsikii hata akifanya yani akigumia maumivu. Nikawa saa nyingine anafariki sana, wanasema saratani inatisha, mbona huyu mdogo wangu yuko tu vizuri mbona haonyeshi, hakuonyesha kuchoka. Kama ni kuamka asubuhi, zile saa zake za kuamka kufanya mazoezi, ataamka, atatembea, atafanya, yani activities zote alikuwa anafanya kwa kiasi chake alichokuwa anaweza. Kwa hiyo hakulegea kunilegeza na mimi ambaye nilikuwa namuuguza, alikuwa ananitia moyo sana, na mimi nikawa nafurahi, tunakaa tunataniana. Sasa tukiangalia kwa sababu ya kugugo, mtu ana hashtag, anafanyaje, nafika wapi, nafika wapi, anajiandaa kuona zile stages ambazo wengi wanasimulia, ambapo kwa kweli si lazima zikupate, ninategemea kwa sababu kuna nyingine nafikiri aliskip, lakini ile ya kunyonyoka nywele haikuskip. Na ndio nilikuwa naambia huo unywele sasa, si wanasema zitanyonyoka? Anasema huku inaeleza zitanyonyoka kidogo, nikaona tayari kichwa kimekuwa cheupe. Basi tunacheka, naambia mwenzangu umeshaanza kuwa zungu la unga. Tunataniana hapo naye anacheka, lakini ni kwa vile unajiandaa kwamba ni nini kinafuata, ni nini kinafuata, ni nini, na kusikiliza daktari anakwambia nini, na waliopitia wanasema nini, na Mungu wako umemshika kiasi gani. Kwa sababu tulitembelewa sana na wageni, sikatai, na wengine wanakuja na hoja fulani, labda usikubali hii, unajua ukitumia kemo itakufanya hivi, ukifanya twende, kuna madawa ya kienyeji yako hivi. Tunawasikiliza, hatukatai, lakini tunarudi tunamwambia Mungu. Mimi huwa na imani sana na madaktari sana, naye anajua. Huwa anamwambia madaktari wamepewa elimu na Mungu, wakapewa kuona na kutibu, lakini anayeponya ni Mungu. Kwa hiyo namwambia wewe, huyo daktari mwingine unayemwendea ni wa aina gani zaidi ya huyu Mungu aliyemweka darasani? Kwa hiyo tukishajadiliana hivyo tunasema tumshike Mungu na hawa madaktari waliowekwa duniani. Na kwa imani yetu kwa Mungu tunayemtumikia sana, tunaangalia pia maandiko yanatuambia nini, kwa sababu Mungu kwenye Biblia, sisi tunaoamini kwenye Biblia, ametuambia mambo mengi sana sana ya kututia moyo. Tuna watu wengi sana ambao wamepitia mapito tena zaidi ya haya kwake na haya kwetu tunayopitia, lakini je, walifanya nini? Tunamwona Ayubu aliteseka sana, lakini alikuwa mshikamanifu, hakumwasi Mungu. Hezekia hakumwasi Mungu na ripoti aliyoletewa, lakini aligeuka akamwambia Mungu, Mungu kumbuka. Mungu huwa anatuambia njoo tusemezane, lete hoja zako, mimi ninaweza, mimi ninaweza. Kwa hiyo sisi tumejenga imani ile kwamba Mungu anaweza na njia zake hazichunguziki. Na ulimwenguni huku kunayo mapito mengi, lazima tuyapitie. Kuna majira tofauti tofauti zilizoharibiwa na mwovu shetani, lazima tuzipitie. Sasa mwanadamu unapozipitia, unazipitia ukiwa umesimamaje? Unazipitia ukiwa unamwangalia nani? Ni lazima tujue kwamba tunapozipitia, tunapitia tukimwangalia huyu huyu aliyetuumba, anasemaje juu ya hili. Kwa hiyo tulikuwa tunarudi sana kwenye maandiko. Kuna andiko Zaburi linatuambia 118 mstari wa 17 linatuambia sitakufa bali nitaishi. Nikaambia simama hapo hapo, mwambie Mungu sitakufa bali nitaishi na nitayasimulia matendo yako ya ajabu. Na ndio anayosimulia sasa hivi. Sasa wewe unayapitia pia, angalia tu unapopitia, simama na Mungu, mwambie Mungu sitakufa, naishi ili nisimulie.
Kuna maandiko mengine yanatuambia usiogope kila siku. Kwenye Biblia kuna ile andiko usiogope 365 siku, na yenyewe yako kwenye Biblia. Kila siku unapoamka Mungu anakuambia usiogope. Na hofu ni ya shetani. Na shetani ndiye anayotitia hofu kwamba hapa hiki hiki wewe. Mungu anakuambia usiogope. Nimekuita kwa jina lako, huu wangu. Nimeandika jina lako kwenye kiganja cha mkono wangu, huu wangu, usiogope. Hata ijapofurika dunia nitakushika kwa mkono. Kwa hiyo tuamini tu kwamba Mungu ndiye anayetenda, halafu madaktari ndio Mungu anawaweka kwa ajili ya kututibu. Madaktari wanatibu, Mungu anaponya. Na ndio sababu huwa pia wanaanza kazi kwa sala. Mimi nimewaona kwa sababu nimeshalazwa na ninajua. Na madaktari, hata nilipokuwa namuuguza mdogo wangu, nashukuru Mungu, nikiwa naenda kule Muhimbili, madaktari wanaangalia mgonjwa wao anakula nini, anahudumiwaje. Wanaambia kabisa kazana chakula. Kule wodini wanatuambia kabisa kazanieni chakula, kazanieni chakula, kwa sababu zile dawa haziendi bila chakula stahili. Kwa hiyo ukiugua, kazana kula, omba Mungu uwe na appetite ile ya kula, na sio kula, usingoje kwenda kuwekewa drip au kwenda kuwekewa damu kwenye mishipa na nini. Jitahidi vile vyakula ambavyo vinakuepusha na wewe kufanyiwa yale vipo, na kama vina uwezekano wa kupatikana, na ndugu wao wanashirikiana ili tuweze kuwahudumia wale wagonjwa kwa kuwapa vile vyakula stahiki na zile dawa wanapozitumia, vikikutana pamoja kwenye mwili wa mwanadamu vinafanya kazi ya uponyaji ule Mungu aliokusudia, na mtu anakuwa huru na mtu anakuwa mzima.